Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimetokea mitandaoni. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutufikia kwa sasa hivi kwamba Shilole Shishi Baby amepigwa bwana na mumewe na hamtaki kabisa tena katika maisha yake, yaani kavunja mkataba pale pale on the spot.
Ya, sisi tunayasema lakini hatuna uhakika kama kweli maamuzi aliyofikia au maamuzi aliyoenda kuyafanya itakuwa ndo hivyo. Unajua unaweza kaongea vile kwa sababu ya hasira, kwa sababu kapigwa pale zile paniki. Ila akasema kwamba kapigwa mara nyingi sana, sasa imefikia point anachoka, anahisi kwamba one day naweza nikaja nikafa nikaacha watoto wangu.
Nikauawa, Kweli.
Bora ni move on na maisha yangu mengine na nimwache na maisha yake mwingine. Watu wengi mastaa sana wameweza kuguswa na hii swala.
Mastaa wengi wameweza kuguswa.
Sunday Mjeda, Dinex yule nimemwona Wolper, Mario, wengi sana, wengi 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 na wengine pia wanaendelea sasa.
Mario, Wolper Stylish. Aisee, Mwijaku
Na Mwijaku ikawa imempata hii taarifa,
msemaji wa mahusiano
na mambo ya Instagram yote na mahusiano kwa akasema of course inauma sana kikweli, Ikabidi naye aingie kati kama mshauri mkuu wa mambo ya mapenzi.
Inauma mno. Kweli. Kweli. So Mwijaku yeye kitu ambacho kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amemposti Shilole na akiwa ameumizwa kweli kweli, na akaposti pia picha ya Shilole ambayo sura yake halisi inavyoonekana mzuri mrembo, lakini leo ametapakaa damu kifuani, machoni, wapi, na kusema kwamba Shilole jifunze kumwacha aende. Shilole jifunze kumwacha aende. Kamwe usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale umpendaye anapogeuka kuwa bondia kwenye mwili wako. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Unaona? Akaja akasema kwamba mwacha aende, kwamba kujaribu kumlazimisha mtu akupendaye na kukuheshimu ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama akupendi basi mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuthamini na hata kutreat kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, basi mwache aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kumwomba mapenzi. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko bize mno kumuogesha nguruwe. Kwa nini? Mwache aende.
Sawa?
Mwache aende.
Mwache aende.
Usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. So mwache aende.
Aende.
Usikasirike pale mtu wako anapompenda mtu mwingine, kwa sababu ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi.
Asali ni tamu kuliko ndizi.
So mwache aende. Mwanamke au mwanaume yoyote anayechukulia kirahisi siku zote, anayekuchukulia kirahisi siku zote, atakuchukulia faida kwako. Kwamba atakuchukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati. Akijua hufurukuti kwake. Yeye siye Mungu wa kukufanyia atakavyo. So mwache aende.
Aende.
Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao. Ni sawa tu. Kukukataa kwao haimaanishi kwamba wewe una kitu kibaya, bali ni maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu bwana. Mwache aende.
Aende.
Cha kujifunza ni kwamba hauwezi badilisha tabia ya mtu juu yako, juu ya unyanyasaji na dhuluma ya haki ya binadamu, haki ya kibinadamu, ila unaweza ukazuia maoni au tabia zao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kijiongoze, moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliokuwa nayo mwanzo. Usipokuwa haupo katika mahusiano, ulipokuwa haupo katika mahusiano ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako kwa sasa na ya baadaye, mi nakwambia mwache aende. Mpaka anasema Mi nakwambia hapa nalukaluka, anasema mi nakwambia mwache aende, mpe nauli kabisa, kama ipo ipo tu, tupo pamoja. Ask Mwijaku, hatukufundishi. Unaona?
Safi sana.
Huyu hapa anasema kwamba wewe unaingilia ndoa za watu, kugombana ni sehemu ya maisha, mwache avumilie, ipo siku yatakwisha.
Hapana, huwezi kuvumilia kwenye Watu wamemjibu, unajua wamemtukana sana.
Pumbavu kabisa huyu. Watu wamemtukana mno aliyesema eti mwache avumilie.
Ya, wamemtukana sana kiukweli.
Unaona? Naam.
Alafu yeye unajua akasema kwamba sio mara ya kwanza. Na zile picha hizo posti sio kwamba ni kipigo cha siku moja. Ni siku nyingi alikuwa ni mwendelezo wa kupigwa. Kwa hiyo ameamua sasa, sasa nimevumilia, nimechoka.
Kweli.
Basi naenda kuandika mtandaoni. Na kweli kaweka mtandaoni, maisha mengine yaendelee.
Kuna mwingine anasema kwamba acheni jamani kuingilia mapenzi ya watu, mtakuja kuona aibu bure wakipatana. Unajua pia mahusiano kama ulivyosema wewe kwamba yani unajua ukiyaingilia sana mwisho wa siku alafu akaja kurudi. Unajua watu hawaeleweki.
Sana.
Watu ambao wameishi kwenye ndoa.
Unajua, alikuwa ameshamzoea kwa namna moja na yeye.
Sasa unaona wanasema kwamba inawezekana ikawa ni hasira tu, lakini kwa baadaye akaja akamsamehe.
Baadaye akaja akapoa. Hatujui sisi kwa kweli.
Kuna mmoja anasema kwamba uvumilivu ni sumu, ndugu nenda mpaka hapo, mpaka hapo umevumilia. Ingekuwa ni mimi siku ile ile ya kwanza anapoanza tu kuniletea swaga zake ningechapa lapa. Unaona, ningechapa lapa. Anasema kwamba tunazaliwa mara moja tu na tunakufa mara moja tu. Pole, Mungu atakutangulia.
Okay.
Unaona? Anasema kwamba yeye bwana ana hasira sana. Siku ile ile Angechapa mwendo.
Siku ya kwanza tu afu anaondoka.
Kuna mmoja anasema kwamba hawa ndio wanaharibu siku kwamba hawa ndio wanaoharibu kizazi pasipo kujielewa. Eti wacha aende. Hivi wewe baba Hivi baba yako angekuacha na mama yako ungejisikiaje?
Babako. Hamna, unajua yeye, unajua labda hao ni wale ambao hawajaona post ya nani ya huyu nani ya Shilole. Kama angeona akasoma wangemuonea huruma, kwa sababu sio mara ya kwanza, akapigwa mara nyingi sana, akavumilia vipigo zaidi ya 200.
Huyu hapa anasema kwamba wewe unadhani kwamba wazazi wetu walikuwa wagombani, mbona wametulea mpaka tumekuwa bila wao kuachana?
Wale wale. Sasa hapo kwenye comment zaidi zikitokea kwa Shilole watu wanamtukana sana.
Kuna wengine wanasema kwamba hivi Mwijaku wakirudiana utaficha wapi sura yako?
Yeye kishamaliza, yeye ni mshauri. Wakirudiana tena ya yumo. Kwa sababu akipigwa avumilie.
Kuna mwingine anasema kwamba haya mambo ya kuvumilia kisa ndoa ndo waja uliwa kisa upumbavu.
Kweli unakuja kuuliwa bure. Sasa umevumilia kwenye ndoa yako. Shilole kachoka kiukweli, amesema mimi siwezi nikaendelea kuvumilia afu nikaja nikaoa bure, nikaacha wanangu, bora niendelee kuwalea watoto wangu kama singomazi.
Kweli. Kuna mmoja anasema kwamba Mwijaku upo sawa kabisa, hata mimi nakuunga mkono. Unaona? Kuna mmoja anasema kwamba sema kuna watu ving'ang'anizi kweli jamani, amwache kitu gani? Na kwamba mpaka nasikiaga nashindwaga kuelewa. Unaona, sijui nini anamaanisha. Kuna mmoja anasema kwamba Mwijaku kakaangu, simu nilipoteza mdogo wako na namba zako nikapoteza. Nina issue ya maana sana, naomba unitafute nikutonye. Hawa ni watu ambao wanamtafuta Mwijaku kisirisiri kwenye Instagram yake kibiashara.
Biashara. Biashara zaidi.
Kibiashara zaidi, au sio? Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana na nyingi design kama wengine wanasema tusiingilie mapenzi ya watu, wengine wanasema bwana uvumilivu sometime pia sio mzuri. Unaweza ukavumilia na visivyo vumilika.
Vumilika. Kabisa.
Unajua hata mke wa Alikiba anasema kwamba sometime unatakiwa uangalie vitu gani vya kuvumilia. Unajua si kila kitu kinaweza kikavumilika.
Kabisa. Kwa hiyo hapa bana, na mimi nampa kama atakuwa ameamua kumove on na maisha mengine, naomba tu aendelee kwa sababu inaonekana Ameshauri kwa sababu Basi kapigwa mno, kavumilia.
Na hata Mwijaku naye ameshauri hivyo hivyo. Kwamba mwache aende.
Unajua walikuwa wameshazaa na watoto kadhaa. Wana watoto wangapi?
Hapana.
Hawana mtoto? Alikuwa analea watoto wa Uchebe lakini.
Alikuwa analea Okay, sawa, sawa, sawa.
watoto wa Uchebe. Alikuwa na watoto wengi. Kama hajazaa basi alikuwa analea watoto kwa sababu ana watoto pale.
Hana mtoto shishi kwa Uchebe.
Hana mtoto, hajazaa naye. Kwa bado ndio hivyo. Kama ameamua ku move on, aendelee na maisha mengine.
Aendelee na maisha mengine.
Achane kabisa jamaa. Jamaa atakuja muue bure tena kwanza kuombeleza msiba, si msanii wetu kaondoka, hapana. Mwache Uchebe aendelee. Mimi naamini Uchebe anaweza kuchukua sheria kwa sababu kwa kipigo kile na picha zimeshasambaa mtandaoni, afu yeye ana jina. Unajua Uchebe amejulikana kwa sababu ya Shilole.
Kweli.
Labda watu hapo wengine hapa Dar es Salaam wamemfahamu kwa sababu wanapeleka magari pale kwake, lakini wengi tumemfahamu mimi, na mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao tumemfahamu Uchebe kupitia Shilole.
Shilole kwa nanili Uchebe alikuwa na jina, yani nakusema kwamba anajulikana si ni nani. Fundi gereji ujulikane, watu kujue wewe ni nani. Amna kwa ni vigumu sana yani kwa watu wanasema kwamba hivi amejichafulia brand yeye mwenyewe.
Kweli.
Amejichafulia brand.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.